Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limepitisha kwa wingi mkubwa wa kura azimio linalounga mkono Palestina kuwa mwanachama kamili wa umoja huo, ambapo nchi nyingi za Afrika ikiwemo Tanzania zimeunga mkono Palestina kuwa mwanachama wa UN. Mtandao wa DW umeripoti kuwa azimio hilo limeitambulisha Palestina kuwa na hadhi ya kupata wanachama kamili na linatoa wito kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuunga mkono azma ya Palestina ya kupata kiti ndani ya Umoja wa Mataifa. Baraza hilo limeadhinisha azimio hilo kwa kura 143 huku kura za nchi 9 ikiwemo Marekani zikipinga azimio hilo na 25 wakikosa kushiriki kura hiyo kwa kutokuwepo kwenye kikao hicho. Kura hiyo pia inaitambua haki ya Palestina kuwa mwanachama wa 194 wa Umoja wa Mataifa. Hii inamaanisha kwamba ombi la wanachama wa Palestina litawasilishwa katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Ombi la Palestina kuwa mwanachama wa Umoja wa Mataifa lililowasilishwa mbele ya Baraza la Usalama mwezi uliopita lilipingwa na Marekani kwa kura turufu licha kuungwa mkono pakubwa katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Marekani inatarajia kurudi kulipinga ombi hilo jipya kwa kura turufu. Naibu balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Robert Wood amethibitisha msimamo huo akisema utawala wa Rais Biden unapinga azimio hilo lililopitishwa. Endapo Palestina itakuwa mwanachama kamili wa Umoja wa Mataifa, basi umoja huo utakuwa umekiri umoja wa taifa la Palestina, jambo ambalo Israel, mwandani wa Marekani, imekuwa ikipambana lisifanyike. Kwa haya na mengineyo mengi, nikukumbushe tu usiache kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia usiache kuwa karibu na YouTube channel yetu ya Capital Digital kwa wingi wa taarifa, habari na matukio. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.